Hii mashine inaitwa rice transplant. Mashine hii humwezesha mkulima kupunguza vibarua shambani sio na sababu, kwa sababu hata wewe mwenyewe pekee yako unaweza ukaitumia. Ni namna ya kuotesha ile mbegu ya kienyeji, kwa maana tunaweka kitalu pale, unangoa, unakuja unaiwekea hapa. Kwa alafu na squeeze kwa nyuma kama unavyoona mkono huu namna hii.
Hii ya miche hii.
Kwa hiyo Ya miche. Kwa hiyo pale ushakuweka utaweka maji mpunga wako hapo na then uta scroll kwa
Naweza nikatumia kwa muda gani labda mfano?
Hii kwa actually kwa heka inatumia masaa 2.
Masaa 2.
Utakuwa ushamaliza kwa sababu ina low tu low inavyopanda. Hii ni ya kisasa kidogo kwa sababu teknolojia ndio tumeileta sasa hivi, lakini wengi wako hawajui vijijini huko, lakini ndio tunajitahidi kuleta kwamba kuweza wakulima. Sasa hii inaitwa drum seeder.
Drum seeder.
Drum seeder. Unaweza kaikamata kidogo ndugu. Hebu itazame, angalie. Unaweza kaisukuma kidogo hapo hapo kidogo, angalie. Yeah. Nafikiri ni nyepesi.
Haina uzito,
Yeah, ni rahisi sana kuitumia kama unavyoiona.
Haiwezi kukuchosha kabisa.
Haiwezi kuchosha. Na inaweza ukafanya kazi ukapanda mwenyewe hekari 8 kwa siku moja mtu mmoja na ukapata tija zaidi.
Hii ya mbegu gani sasa inapanda?
Inapanda mpunga peke yake. Tunachokifanya ni kwamba unafungua hizi hivyo vimpira unatoa, na mpunga wake na upande hawa ni kwamba unauloweka kwa muda wa siku 4 au siku 3, then unaiopoa ule unaweka ndani, unaweka sehemu yote, unatafuta gunia unaufunika ili uweze kutoa kidogo kale kake. Ehe, ya. Kwa hiyo ndio unakuwa sasa unafungua kama unavyoona hivi, ukishafungua pale unafunga, ukishafunga unaweka mpunga wako pale, basi tayari kwa kwenda kupanda. Lakini inapanda sehemu ambayo shamba lenye tope, sio la nchi kavu.
Okay.
Yeah. Pia hii ni plant ambayo inakuwa operated na tractor. Plant hii imemwezesha mkulima kwamba kutonunua planta nyingi kwa sababu moja au nyingine, kwamba planta hii ina vifaa ambavyo ukishainunua tunakukabidhi. Hii ni kurahisishia wewe kutonunua planta nyingi kwa sababu gani? Kwa sababu planta moja inaweza kupanda mazao zaidi ya 10. Kwa nini tunasema kuna hizi tray unakuja unazibadilisha hapa. Kwa unatoa tray moja hapa, unaweka hii.
Unabadilisha tray.
Kwa kama unataka kupanda pengine maharage, let's say, unachukua ya maharage unaweka, unatoa iliyoko ya mpunga. Hivyo ndivyo inavyofanya kazi. Kwa huna sababu ya kununua planta 10.